Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, ndugu zetu mnaotusikiliza katika television yetu hii Bilal Online TV, msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama bado leo television yetu hii tumeamua kuzungumza juu ya mambo ya siasa, Na huku tulikotoka tulisema television hii ni television ya kidini, lakini tutazungumzia nyanja za kisiasa, tutazungumzia nyanja za michezo na pengine popote pale itakapohusika. Tukaona kwa hili inafaa television yetu izungumze, itazungumza. Na kila inapozungumza tulisema kila tutakapozungumza tutazungumza katika nia ya kutengeneza. Na si ajabu. Kwani television ni kitu ambacho kinatakiwa kilete elimu, kilete maarifa, na ikibidi kama umma unapotea basi television ni wajibu wake pia uongoze. Kwa hivyo leo tutazungumza siasa, na hasa hasa tunakusudia siasa yetu ya Tanzania, namna tunavyokwenda na fikra, kupeana fikra, kubadilishana mawazo, ilmuradi tuende salama ndani ya nchi yetu, tuende salama. Na hii ndiyo nia tuliyokusudia. Bilal Online TV inazungumza haya kwa sababu ina shauku, ina hamu ya kuona ndani ya nchi yetu tunakwenda katika hali ya salama. Mfano tukizungumza leo Kenya, hali walionayo Kenya wamesharudi nyuma sasa, wamesharudi nyuma. Na kilichowarudisha nyuma ni siasa, kilichorudisha nyuma ni wanasiasa, kilichowarudisha nyuma ni mfumo wa kisiasa ndio umewarudisha. Leo wamesharudi nyuma pengine tangu enzi ya Jomo Kenyatta, mzee Jomo Kenyatta. Sasa walikuwa wako mbele, wako katika mafanikio mengi tu Kenya, lakini kwa sababu ya siasa na kwa sababu ya mipito ya kisiasa tumeona kwamba leo tushaiona Kenya isharudi nyuma. Kuanzia uhuru. Leo utaona ajabu, Mheshimiwa Kenyatta, marehemu Bwana Jomo Kenyatta alikuwa anapigana na wazungu ili Kenya iwe huru. Lakini leo baada ya uhuru sasa Wakenya wanapigana wenyewe kwa wenyewe, Na pengine mambo haya yalianza kidogo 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 kidogo, lakini akazaraulika mpaka akafikisha hapo. Kwa hivyo na sisi tunaona tupeane fikra. Tupeane fikra ili mradi Mwenyezi Mungu ajalie katika fikra hiyo, yani makusudio ya Bilal Online TV, tusije tukafika mahali walipofika wenzetu Kenya. Na kama mwanzo tulivyosema, ikiwa mwanadamu hakusoma kwa makosa ya mwenziwe, mwenziwe kafanya makosa yakamtia ndani ya balaa, yeye aliona kwa macho yake na akashuhudia, lakini yakawa hayakumfundisha yale makosa ya mwenzake, basi utakuja wakati watu sasa watajifundisha kupitia na makosa yake. Kwa kuwa Bwana Mtume ameletwa katika huu ulimwengu awe kiongozi, auongoze huu umma. Sasa tunayatizama maneno yake, busara zake. Bwana Mtume anasema hivi, anasema hautiwi upole, upole hautiwi mahali isipokuwa utatengeneza, na hautolewi upole mahali isipokuwa pataharibika mahali. Kwa hivyo anafikiria Bwana Mtume, anasema kuambia umma wake huu wawe wao wanatia upole. Kwa hivyo hata wanasiasa wanatakiwa nao wajue hili kwamba watakapofanya upole katika safari yao, pengine mtu anataka urais, pengine anataka uwaziri, pengine anataka chochote, lakini au anataka pengine chama chake kiwe juu kiongoze, lakini lazima aingize upole katika mambo yake, kwa sababu upole, anasema Bwana Mtume, unatengeneza na ukitolewa upole basi pataharibika. Sasa nimeona kwamba tumchukue marhumu Bwana Seif Sharif Hamad. Yeye ni kiigizo kizuri katika mambo ya siasa ya Tanzania, ni kiigizo kizuri, ni mtu ambaye amepambana katika maisha yake yote katika mambo ya siasa na ameondoka vizuri. Tunasema ameondoka vizuri kwa sababu ameondoka ikiwa mikono yake iko safi, haijaroa damu, na kila pale mahali ambapo alivyoona wakati wake yeye kwamba sasa hapa patamwagika damu, basi alikuwa anatia upole wa hali ya juu. Nakumbuka kuna wakati wa Zanzibari walilala barabarani, wakasema hapa hatuondoke mpaka tupewe haki yetu ya uchaguzi. Na uchaguzi wenyewe anatakiwa yani yeye mwenyewe Maalim Seif Sharif Hamad yeye ndo awe rais.
Kwa hivyo lile jambo analopigania watu mpaka wakalala barabarani ni kwamba wanamtakia yeye, sio kwamba wanamtakia mtu mwingine. Lakini kwa sababu bwana marhum Sheikh Sharif Hamadi, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, alikuwa ana maarifa, alikuwa anajua na alitumia hadithi hii kwamba upole hauingizwi katika mahali isipokuwa mahali hapo patatengenea, na upole hauondoshwi katika mahali isipokuwa jambo hilo litaharibika. Yeye mwenyewe ndiyo aliwaendea Wazanzibari akawaambia, jamani, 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 chonde chonde, hebu nyanyukeni mrudi nyumbani. Safari yetu sisi, safari yetu tunaokwenda hii bado haijafika. Kwa hivyo bado tuendelee na subira, msilale barabarani. Wazanzibari wanamwambia sisi hatuondoki hapa, hatuondoki. Sasa tizama, watu wamelala barabarani kwa ajili yake, watu wanalala wako tayari kutoa roho zao kwa ajili yake, na yeye anajua hivyo, lakini alithamini damu za Wazanzibari, alithamini damu za watu wake, akaona hapana, cheo kupata mimi, ikiwa damu za Wazanzibari itamwagika ndio iwe sababu ya kupata mie cheo, basi hicho cheo mimi sina haja nacho. Akawaambia Wazanzibari, tafadhalini, tafadhalini, rudini, rudini manyumbani. Wazanzibari wakamwambia haturudi. Maalim Seif Sharif Hamad kwa fikra yake na hekima yake alitokwa na machozi akalia. Wazanzibari wakanyanyuka wakaondoka, ikapatikana salama. Sasa hii ndio inavyotakiwa kwa kiongozi wa siasa, asiwe tayari, bora awe tayari yeye kuingia ndani ya matatizo, lakini umma wake wale anaowaongoza asiwe tayari kuingia ndani, kuwaingiza ndani ya matatizo, kumwaga damu zao. Kwa hivyo awe mpole, awe mpole. Na tunaposema awe mpole, manake sio kwamba yeye eti mambo yatakuwa rahisi kwake, lakini pale yatakapokuwa magumu, basi lazima alinganishe vile anavyotaka afanye au vile vinavyotaka vifanywe na vile ambavyo yeye sasa anaona vitatokea ikiwa atafanya. Kwa hivyo Maalim Seif alikataa, aliwaondosha watu kwenye maneno. Walipokataa kuondoka Wazanzibari wakalia, na yeye akalia, lakini akasema jamani, tafadhalini, machozi yanamtoka. Wazanzibari wakaondoka wakasalimika. Lakini leo hatuoni hivyo, hatuoni hivyo. Tunaona watu ambao wao ndio wawahurumie, wao ndio wanashajiisha kwamba nyinyi sasa tunataka tufanye hivi, tufanye hivi, kama vile Kenya. Hakuna mwenye faida sasa Kenya, hakuna mwenye faida. Kwa hivyo tunasema hivi kwamba watu watumie upole, watu watumie upole, tena watu wote watumie upole. Upande wa watawala watumie upole, na upande na hao mwingine pia watumie upole, na wale watakaotumia upole basi wale ndio watakaofanikiwa. Maalim Seif amefanikiwa kwa sababu hata kama akizungumza wakati wanaofahamu mazungumzo, akizungumza kuonesha kwamba CUF sio chama ambayo cha udhaifu, sio cha watu dhaifu, ni watu wenye nguvu, lakini ikifika wakati kwamba sasa nguvu zitumike ili kuipandisha CUF, yeye alikuwa akitia upole. Kwa hivyo alitegemea sana katika upole, ndio maana watu wakamfahamu. Walivyomfahamu watu kwamba huyu kumbe huyu mtu yeye ana uchungu na zaidi sisi na sisi kuliko hii haya madaraka ambayo sisi tunamtakia yeye apate. Alithamini zaidi wale watu, na watu wakajua kwamba huyu anatuthamini sisi zaidi, wala hathamini kutoka apate madaraka. Lakini leo iko tofauti, iko tofauti. Wanasiasa wa leo wanawashajiisha watu waingie barabarani. Wanashajiisha. Sasa tujifunze basi, watu washaingia barabarani Kenya, nini kimepatikana? Faida gani imepatikana? Hakuna faida iliyopatikana zaidi ya hasara kubwa. Bwana Mtume anasema upole hauingizwi katika jambo isipokuwa jambo hilo litafanikiwa, na hautolewi upole katika jambo isipokuwa jambo hilo litaharibika. CUF ilivyoanza, wote watu wanajua, watu wazima, ilianza kama mchezo, ilianza kwa watu wachache sana, na ilianza kwa viongozi ambao wote walimkubali kiongozi wao mkubwa. Ilianza hivyo, na wakati ikianza ilianza mbele ya viongozi mahiri. CCM wakati huo ilikuwa inaongozwa na Mwalimu Nyerere, CCM ilikuwa inaongozwa na Kingumbe Ngomari Wiru, CCM ilikuwa inaongozwa na Bwana Malecela, CCM ilikuwa na viongozi wake wa juu Bwana Salim Ahmed Salim na wengine. Kwa hiyo hawa waliopo sasa hivi hawa kwa wakati hii CUF inazaliwa, hawa walikuwa bado ni watoto watumishi wa juu, lakini wenyewe walioshika ni hawa na wako wengine, hawa tumewataja katika kama mfano tu.
Kwa hivyo hawa walikuwa na nguvu sana, kwa sababu ni viongozi ambao hawa na wenzao wengine sijawataja, lakini viongozi hawa walikuwa wana nguvu sana, wana ushawishi sana, wana maarifa sana, na hatuwezi kusema kwamba walikuwa ni viongozi wa Tanzania tu. Hawa walikuwa wakitegemewa mpaka Afrika nzima ikiwategemea hawa. Kwa hivyo CUF iliundwa katika wakati huo. Kwa hivyo kama ilipata sekeseke, kama ilipata upinzani wa watu wenye akili, ni hawa wali, lakini CUF ilikwenda mbele ikafanya vizuri, na shabaha kubwa iliyowafanya wasogee mbele ni kwamba wao walitumia upole, hawakutumia nguvu, lakini walitumia upole. Kwa hivyo katika kutumia upole, pamoja na kwamba viongozi hawa tunawataja ni watu wenye maarifa makubwa sana, lakini CUF ilisonga mbele, ikaenda mbele, ikaenda mbele, mpaka sasa ikafika wakati kwa Zanzibar ikaonekana kwamba kweli CUF ni chama cha upinzani. Na sio hivyo tu, baada ya kufanikiwa Zanzibar wakasema sasa tunaimarisha bara. Walipokuja bara na watu wa bara vile vile Tanzania bara wakawatambua, kumbe hichi chama ndio kiko hivi na viongozi wake wako hivi, wakawaunga mkono. Na bara nayo vile vile, Tanzania bara nayo vile vile CUF ikawa iko juu. Lakini msingi kabisa ni kwamba walitumia upole, hawakutumia maguvu, walitumia upole, walitumia upole. Takupeni mfano mmoja tu. Inasemekana, na ili watu wengi wanajua, watu wazima wanajua. Kuna wakati Mwalimu Nyerere, mwalimu marehemu, yeye alimwita Sefu. Tena sio hapa, alimwita Butiama, na kule alikenda yeye Maalim Seif alikwenda na Bwana Shabani Mloo marehemu. Wote hawa Allah awalaze mahali pema, awaondoshee adhabu za kaburi. Walipokwenda kule wakazungumza, waliozungumza mpaka leo hayafahamiki, hayakufahamika. Kwa sababu kila mmoja inaonekana waliambizana hii iwe siri, na kweli ikawa siri. Leo mfano wa leo natoa, kama viongozi wa upinzani wataitwa na viongozi wa serikali wakae pamoja, pengine viongozi wa serikali watakuwa wana nia safi kuwaita kwamba hawa ni viongozi wenzetu, hebu tukae tujulikane wao wanataka nini na sisi tunataka nini, tusije tukaitia nchi yetu ndani ya hatari, hebu tukae tuzungumze. Wakimaliza mazungumzo, hata kama wale wameambiwa hii siri yetu, siri yetu jamani, lakini wakitoka watakwenda kuisema ndani kwenye maboba, kwenye maspika kwamba tumeitwa, eti anasema hivi, eti anafanya. Sasa sio uongozi, sio uongozi, sio uongozi. Mpaka hii leo hakijajulikana nini walizungumza Seif Sharif Hamad na Bwana Mloo, walizungumza nini na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, haijajulikana. Watu wanadhani tu. Nilikutana na mtu mmoja akasema, bwana nani mwalimu aliona kwamba Seif Sharifu kwa kweli ameiwini nchi, ameshawini Tanzania bara, ameshawini na Tanzania visiwani ameshawini. Kwa hivyo alimwita, maelezo aliyemueleza, alimwambia sasa bwana, hii kamati yako ya juu yote tutaipa nafasi za juu na wewe tutakufanya uwe rais, lakini hili jambo liachiwe. Tumefahamu kwa sababu tutakuwa tunazozana zozana. Ningependa mie mwalimu tuwe kitu kimoja, tutulie, tuendeshe haya mambo lakini tukiwa pamoja. Lakini Seif inasemekana alikataa. Yanazungumzwa hivyo kwamba alitaka yeye apewe Mwalimu Nyerere baada ya kuona kwamba Seif kakaa vizuri na ni mkweli katika mambo yake na maelezo yake, basi akaona hakuna sababu tena ya kuachana na mtu huyu. Akamwita Butiama akamwambia, wewe tuko tayari kukupa urais na hawa viongozi wako watendaji wa juu wote tutawapa nafasi nzuri nzuri tu, lakini tuwe pamoja. Seif akasema hapana. Na alilitoka hilo mpaka ile haifahamiki wamezungumza nini. Waandishi wa habari walivyomwendea marehemu Seif Sharif Hamad, Mungu amlaze mahali pema, wakamwambia bwana, mmezungumza nini? Na mwalimu kamuulizeni mwenyewe, kamuulizeni mwenyewe. Kwa hivyo hapa alionekana kwamba ni mtu mwaminifu, ni mtu mwaminifu. Kwa hivyo katika uongozi kwanza kunatakiwa uwe mkweli na vile vile uwe mwaminifu na vile vile uwe mtu wa utaratibu. Ufahamu CUF inao umoja wa vijana, inao umoja wa vijana, inao umoja wa vijana. Na umoja wake ulikuwa una nguvu sana, sijui sasa, lakini kwa kule nyuma tulikotoka ulikuwa una nguvu kupita kiasi. Lakini hawa vijana hawakushauriwa hata siku moja Kulala barabarani, hawakushauriwa hata siku moja kutukana viongozi, hawakushauriwa hata siku moja kuponda mambo ya nchi. Hapana, nchi, chama kilikuwa kinakwenda katika hali ya upole na utaratibu kama alivyosema Mtume, ikadhihirika. Upole hautiwi katika jambo isipokuwa jambo hilo litafanya nini? Litatengenea. Na hautolewi katika jambo upole isipokuwa itaharibika. Leo tunaona tofauti. Maalim Seif hakutaka vijana waingie mbele kupata matatizo, lakini leo tunaona siasa zinakwenda sasa, wanatoswa vijana, wanatoswa vijana. Mtu anao watoto, lakini watoto wake yeye hawapeleki. Imekuwa kama kule Bani Israeli wanapofanya Netanyahu kapeleka watoto wao jeshini, watoto wa watu jeshini wanauliwa, yeye wake kampeleka katika hoteli moja ya kianasa akae huko astarehe. Sasa hii sivyo. Kama unaona hili jambo kweli lina ukweli na ni sawasawa, kwa nini na mtoto wako humpeleki mbele? We unakaa unapeleka watoto watu wengine wakaingia ndani ya hatari, na mtoto wako naye unashajiisha watoto wa watu wengine wafanye makosa, lakini wewe watoto wako hushajiishi. Kwa hivyo haya hili ni tatizo. Ndio maana tunasema, tunazungumza maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema upole hautiwi katika jambo isipokuwa jambo hilo litatengenea, na hautolewi katika jambo isipokuwa jambo hilo litaharibika. Kwa hivyo tunawaeleza viongozi na wanasiasa wote wote wa Tanzania waitizame Kenya, lakini pia tunawaeleza kwamba sasa hivi umefika wakati wa kufanya mambo kwa upole, sio kwa vurugu. Vurugu tumeshaona wenzetu Kenya wamefanya mambo kivurugu, hali ndio hiyo. Sisi tunatakiwa tutie upole katika mambo yetu, kila upande, upande wa chama, serikali itie upole, upande wa upinzani nao utie upole, lakini sio kusema kwamba sasa iwe kija kija ngigiri ngigiri. Hii itakuja kututetea matatizo ndani ya nchi yetu. Tatoa mfano mafunzo mengine ya Bwana Mtume. Siku moja Bwana Mtume alikuwa kakaa, akatoka mtu mmoja kakaa na sahabu zake. Yule mtu alipofika mbele ya Bwana Mtume akamwambia, E Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nakubaliana na Uislamu kwamba ni dini safi, ni dini ya ukweli, na nakubali kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nakubali pia. Na kuna sheria katika Uislamu, sheria zote mimi niko tayari kuzifanya nini, kuzikiri na kuzifuata, kuzitii, lakini sheria moja naomba mie unipe uhuru wa sheria hii kuivunja. Sheria gani? Asema katika Uislamu kuna katazwa zinaa, mimi siwezi kuacha zinaa. Kwa hivyo nakuomba uniruhusu hii zinaa, naruhusu kufanya zinaa. Ukiniruhusu kama nina uhuru wa kufanya zinaa, nitaingia ndani ya Uislamu, kwa sababu kipengele hichi ndio kinanizidi mimi. Masahaba walivimba. Hebu fikiria we, mtu anamwambia nabii tena ishakuja aya kwamba hata kukaribia wala takrabu zina, hata kuikaribia zinaa makosa. Leo anatokea mtu hadharani anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, na kuomba uniruhusu mimi nizini. Tizama hikima ya Mtume, halitiwi jambo upole isipokuwa hutengenea, na halitolewi jambo upole isipokuwa kuharibika. Bwana Mtume akamwambia, sasa ndugu yangu, nakwambia hivi, hebu tufikirie mimi na wewe, leo kama ingekuwa wewe una mama yako ukaona mama yako anaziniwa na mtu mwingine, utafurahi? Yule akasema siwezi kufurahi. Haya, una dadako, je, utafurahi kuona dadako anaziniwa na mtu mwingine? Akaambia sifurahi. Basi akamwambia na wewe ndio hivyo hivyo sasa, kama utaruhusiwa utazini, ama mama wa mtu ama mtoto wa mtu ama dada wa mtu. Kwa hivyo na wewe vile vile utapeleka maumivu manake kwa mtu mwingine. Sasa unaonaje? Yule mtu akatanabai, asa kwa kweli ili jambo baya, akalijua. Lakini kwa mtu mwingine hapo kama hapakufanyikana upole ingekuwa tabu, maanake ilikuwa wamwambie tu wewe unakuja kumtaka ushauri mtume uzini, ama wewe huna heshima, ama basi engevamiwa tu akamalizwa mara moja watu kazi ikesha. Lakini na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona maswahabu zake kama wamehamakishwa na yule bwana, lakini bado akamwita, akamsogeza karibu, akamshikashika mabega, mbia bwana, je, wewe ukiona mama yako naye kaziniwa utafurahi? Akaambia sifurahi. Je, wewe ukiona dada yako anachukuliwa na mtu mwingine anaziniwa utafurahi? Akaambia siwezi kufurahi. Je, wewe ukiona dada yako akachukuliwa na mtu anaziwa, siwezi kufurahi. Sasa na wewe ukiwa utaachiwa kufanya haya, basi utapeleka maumivu kwa watu wengine vile vile. Akagundua pametiwa upole, pametiwa upole. Lakini leo utaona Kama hapa imepita hapa, tumesikia kwamba kijana mmoja ameunguza picha na hivi akafanya vurugu. Mimi sijui kama ni kweli, lakini kama ni kweli hii sio nini wanasema, sio silka, si tabia ya Watanzania, si tabia ya Watanzania. Tuna tabia ya kuheshimiana, watu wadogo wanaheshimu wakubwa, wakubwa wanaheshimu wadogo. Hii ndio tabia zetu. Haya mambo yanatakiwa yafanyikane kwengine, sio kwa Tanzania. Kwa hivyo na huyu mtoto kama ni kweli, mimi nafikiria ni mambo ya kiushawishi, ameshawishiwa. Na kama kashawishiwa huyu mtoto, kama imetokezea kweli, kama hili habari ni ya kweli, nazungumza tena, kama hili tukio ni la kweli, kwa sababu mimi sina uhakika nalo, lakini kama ni kweli huyu mtoto kama kashawishiwa, hakushawishiwa na babake. Baba hawezi kumshawishi mtoto wake kwamba kafanye kitendo kama hicho, wala hakushawishiwa na mamake. Na mama hawezi kumshawishia mtoto wake nenda kafanye kitendo kama hicho, bali ameshawishiwa na watu, tena wale waliomshawishi kwa manufaa yao, sio kwa manufaa ya huyu mtoto. Huyu mtoto amefanywa kama chambo tu, kama chambo tu. Kwa hivyo mambo kama haya lazima ndani ya nchi yetu tuone kwamba ni mabaya na tusiyafanye. Na wanasiasa wajue watakapofanya utaratibu ndani ya vyama vyao wakapita katika njia nzuri, insafu safi, na wao watafanikiwa. Seif Sharif Hamad, jambo lililomfanya afanikiwe katika politiki yake, akaichukua Zanzibar, akaifikisha mahali palipotarajiwa, na akaja huku bara, na bara nao akafanya politiki vile vile katika mfumo ule ule. Walikuwa wanawekwa ndani vile vile, sio kwamba hii wanawekwa ndani, lakini wakitoka sio wanazungumza mambo ya ndani tena. Sasa wanazungumza mambo ya nje, tukutane, tufanye hivi, tufanye hivi, mpaka chama kikashika nguvu Tanzania bara na Tanzania visiwani. Lakini ilikuwa ni nini? Palitumika busara. Kwa hivyo tunawaomba wanasiasa, tunaomba wanasiasa siku zote, wanasiasa mara nyingi, huyu kijana waliomwambia, na mimi nashauri huyu kijana kama itawezekana aombe radhi, kwa sababu akiomba radhi atakuwa amezirudisha nyoyo za watu wote, kwa sababu kama kafanya kweli, Samia sio kiongozi wa mtu fulani. Samia kuna watu kwa mamilioni, mama Samia huyu, kuna watu kwa mamilioni wanaompenda na wanayomheshimu. Sasa wewe ukatokea ukamchukiza mtu ambaye kumchukiza kwake utawachukiza zaidi ya watu kwa mamilioni. Hii sio sura nzuri, sio sura nzuri. Kwa hivyo tungependa kijana aombe radhi, azirudishe katika uzuri zile nyoyo za watu wengine, asisimamie pale pale, wala na tendo hilo wala asilifanye. Na wazazi sasa hivi umefika wakati wa kuzungumza vizuri na watoto wetu ili wasije wakaingia ndani ya majaribio kama haya. Watu tabia zao, watu kila penye kheri atamtanguliza mtu wake, lakini kila penye shari atamtanguliza mtoto ambaye sio wake, kwa sababu anajua wiki mpata haingii. Wana watoto wao hao, wana watoto wao, wana ndugu zao, wana jamaa zao, lakini hawawezi wakawapeleka wakaambia nenda wewe sasa, au akaenda yeye mwenyewe mahali penye shida, hawezi kwenda. Hayo yalikuwa ni Mandela. Mandela anawatakia watu wake wawe huru. Yeye mwenyewe kakaa karibuni miaka 10. Malichere, Masheli, yeye mwenyewe kaingia porini kwa sababu anawatakia watu wa nini. Kwa hivyo yeye mwenyewe kajitolea yeye mwenyewe, lakini watu tulionao sasa hawako tayari kujitoa, lakini wanapeleka watu wengine. Kwa hivyo kila mzazi azungumze na mtoto wake, na tunaomba kwamba ile familia ya mtoto, kama mtoto huyu amefanya kweli, basi iombe radhi, kwa sababu si jambo zuri mtoto kufanya kosa ambalo akawakera pengine watu zaidi ya milioni 50, zaidi ya milioni akawakera, kafanya, itakuwa sio vizuri, sio vizuri. Kwa hivyo kiustaarabu aombe radhi, au wazazi wake wasimame waombe radhi, ili jambo na limvuke, awe ni mtu wa kawaida kabla hajatokea haya. Tunasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.